Hallelujah. Mupo. I know it's cold, but we have life.
Ninajua kuna kibaridi, lakini si tuko hai na tuna nguvu.
Therefore, let us hear each other. When I say hallelujah, I should be able to hear amen from that side.
Nikisema haleluya, wewe jaribu kwa nguvu zote kusema amina kubwa.
Hallelujah. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
This is the day the Lord God has made,
Hii ni siku ambayo Bwana ameifanya
and we will rejoice and be glad in it.
na tutaifurahia na kuishangilia.
I want to thank God for the grace for us to be here.
Namshukuru Mungu kwa neema ya kuwepo mahali hapa,
And I also want to thank Pastor Gashingo for giving me this opportunity.
na pia namshukuru Pastor Gashengo kwa kunipa nafasi hii.
And as I stand before all of you,
Na nikisimama mbele yenu wote
I am very humbled.
najisikia kunyenyekea sana.
This is a challenge
Hii ni changamoto.
because I am sharing with the men of God that have gone a long distance before me in the road of the cross.
Nashirikisha au nashiriki injili na watumishi wa Mungu ambao wamekuwepo mbele zangu katika hii njia ya msalaba kwa siku nyingi.
I'll share something that to my heart,
Nitashiriki nanyi kitu ambacho Bwana ameweka moyoni mwangu,
and I pray that we all open our hearts.
na ninaomba kwamba sisi wote tufungue mioyo yetu.
And the heading for my sharing will be, Give Serious Attention.
Kichwa cha mahubiri yangu kitakuwa
Give serious attention.
wakati una deal na ukwaringa unatafuta Kiingereza vizuri. Giving serious attention. Ni kama kupatia kitu umakini wa kutosha. Yaani sio kuchukulia kitu kwa wepesi, eh?
Hallelujah. Hallelujah. Give serious attention.
Tuwe makini kabisa.
Truly, over the last few days and even as we go to conclude this meeting,
Kwa kweli kwa siku hizo chache zilizopita na hata tukielekea tamati ya mkutano huu,
we have heard a lot.
tumeyasikia mengi.
We have heard deep truths of the Word of God.
Tumesikia kweli yenye kina ya neno la Mungu.
And personally, I have been very blessed.
Na mimi mwenyewe binafsi nimebarikiwa sana.
And I don't want just to be blessed.
Na sitaki kuishia hapo pa kubarikiwa.
I want this blessing to translate into a deep work in my heart,
Nataka hii baraka iwe kazi ya ndani sana ndani ya moyo wangu,
so that my walk with the Lord will be much more fruitful.
ili kwamba mtembeo wangu na Mungu utaenda kuwa wenye matunda zaidi.
We have heard a lot about the apostolic ministry.
Tumesikia mengi sana kuhusu huduma ya kitume.
We have heard a lot about spiritual authority.
Tumesikia mengi sana kuhusu mamlaka ya rohoni.
We have heard about the need for spiritual growth,
Tumesikia mengi kuhusu hitaji la kukua rohoni,
about teamwork,
na pia kuhusu kazi ya timu, na pia kuwa mwana, na mambo mengi yaliyonenwa.
being a son, and many things. My brothers and sisters,
Ndugu zangu na dada zangu,
that's why I am saying,
ndio maana ninasema
let us give serious attention to what we have heard.
basi na tuyape umakini wa kutosha mambo ambayo tumeyasikia.
We have been entrusted with this at such a time as this.
Tumeaminiwa mambo mazito wakati kama huu,
And it is not for nothing.
na sio bure.
The Spirit of God has truly spoken to us.
Roho wa Bwana ametunenea kabisa.
And I pray that by the time we leave this place,
Na ninaomba kwamba wakati tutakuwa tukitoka mahali hapa,
we will not go and just say we were in Mwanza.
hatutaenda tukisema tunatokea Mwanza,
But people who will see us,
lakini watu watakaotuona,
people who will hear us,
watu watakaotusikia,
they will testify themselves
wao wenyewe watashuhudia Bwana asifiwe.
Praise the Lord. I want to begin by reading what Job says in Job 23
Ningependa kuanza kwa kusoma kile ambacho Ayubu alisema katika kitabu cha Ayubu sura ya 23
and verse 12.
na mstari wa 12.
My version says,
Tafsiri yake inasema,
I have not departed from the commandment of his lips.
sikurudi nyuma kuiacha amri ya midomo yake,
I have treasured the words of his mouth
nimeyatunza maneno ya kinywa chake
more than my necessary food.
zaidi ya riziki yangu.
Hallelujah.
Haleluya.
This is Job.
Huyo ni Ayubu.
Job and God.
Ayubu na Mungu.
And so it should be with us also.
Na hivyo ndivyo inafaa kuwa na sisi pia, wewe na mimi.
You and me, the words that we have heard here,
Maneno ambayo tumeyasikia mahali hapa,
may we treasure these words because they have come from the mouth of God.
hebu na tukayatunze, kwa sababu yametoka kinywani mwa Mungu na hayajaja bure.
And they have not come in vain. They have come to build the church.
Yamekuja kwa ajili ya ujenzi wa kanisa, yamekuja kukujenga wewe na mimi, yamekuja kutufariji na kututia moyo.
They have come to build you and me. They have come to exhort us. Some of us have been rebuked.
Wengine wetu tumekemewa, wengine wetu tumerudiwa, wengine tumetiwa changamoto.
Some of us have been corrected. Some have been challenged. Let us take these words
Basi na tuyachukulie maneno haya kwa ajili ya faida yetu, na sio faida yetu pekee,
to our benefit. And not only to our benefit, but also to the benefit of those that we shall go and relate with.
lakini pia kwa faida ya wale tutaenda kuwa na mahusiano nao.
Hallelujah.
Amina.
Job said,
Ayubu akasema,
I have treasured the words of his mouth
nimeyatunza maneno ya kinywa chake
more than my necessary food.
zaidi ya riziki yangu mwenyewe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I pray that when we meet after some time,
Ninaomba ya kwamba tutakapokutana baada ya muda,
we will not be talking about the words that we have heard,
hatutakuwa tukinena juu ya maneno ambayo tumesikia,
but our ministry, our lives will be speaking the words that we have heard.
lakini huduma zetu na maisha yetu yatakuwa yananena juu ya maneno ambayo tumesikia.
And Psalms 119.
Nayo Zaburi ya 119,
Let's get there. Psalm 119
Zaburi ya 119
and verse 162.
mstari wa 162, mstari wa 162.
This is what the word of God says.
Hivi ndivyo neno la Mungu linasema:
I rejoice at your word as one who finds great treasure.
naifurahia ahadi yako kama apataye mateka wengi.
Hallelujah.
Amina.
Surely what we have received this time
Kile ambacho tumepokea wakati huu
is great treasure, for which all of us should rejoice
ni hazina kuu ambapo kila mmoja wetu anafaa kuifurahia
and thank God that we were able to be part of this conference.
na kumshukuru Mungu kwamba tulikuwa sehemu ya mkutano huu.
Hallelujah.
Haleluya.
Therefore, I want to read Hebrews chapter 12.
Kwa hiyo nataka nisome Waibrania sura ya 12,
Hebrews chapter 2, not 12, sorry. And verse 1.
Waibrania sura ya pili, sura ya pili ya Waibrania
Verse 1.
mstari wa kwanza.
Therefore, we must give more earnest heed to the things we have heard, lest we drift away.
Kwa hiyo imetupasa kuyaangalia zaidi hayo tuliyosikiwa, tusije tukayakosa.
Hallelujah.
Amina.
We must give earnest heed to what we have heard.
Lazima tuyaangalie kwa umakini mkubwa yale ambayo tumesikia,
Otherwise, we shall drift away.
vinginevyo tutajikuta
My brothers and sisters, for us to stay well and sound in the spirit,
tumekosa. Ndugu zangu na dada zangu, Ili sisi tukae vyema na tukiwa imara katika roho,
God has spoken to us loud and clear
Mungu ametunenea wazi wazi
for us to advance spiritually.
ili sisi tuweze kuwa na maendeleo rohoni.
Let us not take lightly what we have heard,
Basi tusichukulie kwa wepesi yale mambo tumeyasikia,
because it is very possible for us to drift away.
kwa sababu ni rahisi sana kwetu kupotoka.
And as church leaders, when we drift away
Na kama wa viongozi wa kanisa tukijaribu kuondoka,
from the truth that we have heard,
tukaondokea kweli ambayo tumeisikia,
from the deep revelations that we have received,
kukaondokea ufunuo mzito ambao tumepokea,
we ourselves are going to suffer,
basi sisi wenyewe tutateseka
and the people we are leading also are going to suffer.
na watu tunaowaongoza watapata tabu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I said, praise the Lord.
Nimesema Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Drifting away means getting away from where you are standing.
Kupotoka au kuondoka inamaanisha umeondoka kutoka mahali umesimama.
In other words, you are leaving the way.
Kwa maneno mengine ni kwamba unaondoka, unaiacha njia.
There is only one way that we are to walk on,
Kuna njia moja pekee ambayo imetupasa kuitembelea, na hiyo ni ile njia nyembamba.
and that is the narrow road. And if we drift away from the narrow road,
Na tukiondoka kwenye hiyo njia nyembamba,
it means we are drifting away from the gospel.
basi ni kumaanisha tunaiacha Injili.
We are drifting away from the spirit of the gospel.
Tunauacha roho wa Injili.
We are drifting away from carrying our cross.
Tunaondoka, tunaacha kubeba msalaba wetu.
We are drifting away from accepting the death of the cross every day.
Tunaacha kukubali kifo cha msalaba maishani mwetu kila siku.
And we are getting more and more to the flesh.
Na zaidi na zaidi tunauendea mwili
And we become religious.
na tunakuwa watu wa kidini.
Hallelujah.
Amina.
Let us give earnest heed.
Hebu tuyabebe kwa umakini sana.
Let us not take lightly what we have heard.
Tusiyachukulie kwa wepesi yale mambo tumesikia.
Hallelujah.
Amina.
Galatians chapter 1
Wagalatia sura ya kwanza
and verse number 6.
na mstari wa 6.
This is how some people drift away,
Hivi ndivyo watu fulani walivyotoka wakaondokea kweli,
for which we should be very careful.
ambapo sisi wenyewe tunafaa kujiangalia sana.
I marvel that you are turning away so soon from him who called you in the grace of Christ to a different gospel, which is not another, but there are some who trouble you and want to pervert the gospel of Christ.
Na saajabu kwa kuwa mnamwacha upesi hivi yeye aliyewaita katika neema ya Kristo na kugeukia injili ya namna nyingine, wala sio nyingine, lakini wapo watu wataabishao kwa kutaka kuigeuza injili ya Kristo.
Hallelujah.
Amina.
Drifting away from the truth,
Kuacha kweli,
going to a different gospel,
kuiendea injili ya namna nyingine,
going to another gospel.
kwenda kwa injili nyingine.
My brothers and sisters, there is one gospel, and that is the message of the cross,
Ndugu zangu na dada zangu, kunayo injili moja tu, na ni injili ya ujumbe wa msalaba, ambayo ni nguvu za Mungu
which is the power of God for us who are being saved.
kwetu sisi tunaookolewa.
And it is my prayer
Na ni ombi langu
that we hold on to the truths of the message of the cross.
kwamba tuishikilie kweli ya ujumbe wa msalaba,
Let us be established on this sure firm foundation,
tuimarishwe juu ya huo msingi,
the foundation of Christ and Him crucified,
msingi wa Kristo, Kristo aliyesulubiwa,
accepting to pay the price every day,
kukubali kulipa gharama kila siku,
accepting to die to our flesh every
Kukubali kuufia mwili wetu kila siku,
Accepting to lose whenever necessary.
kukubali kupoteza panapohitajika kupoteza.
That's the only way to remain on the sure, firm foundation.
Hiyo ndiyo njia pekee ya kubaki na kudumu juu ya msingi sahihi.
And the words that have come to us,
Na maneno ambayo yamekuja kwetu,
we must be doers of this word.
lazima tuwe watendaji wa hayo maneno.
That's how we shall remain firm on the way.
Hivyo ndivyo tutakavyobaki imara kwenye hiyo njia,
That's how we shall remain focused on the road.
na ndivyo tutakavyobaki watu wenye shabaha katika hiyo njia.
Jesus tells us in Matthew
Yesu anatuambia katika
chapter 7 and verse 24.
Mathayo sura ya 7.
Are you with me?
Tuko pamoja, Mathayo sura ya 7.
Are you with me? I'm hearing only a few voices answering. Where are the rest? Are you with me? Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe sana.
Verse number 24. Matthew 7:24.
Mathayo 7:24.
This is what the Lord Jesus says.
Hivi ndivyo Bwana Yesu anasema:
Therefore, whoever hears these sayings of mine and does them, I will liken him to a wise man who built his house on the rock. Hallelujah.
Basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba.
Whoever hears these sayings of mine,
Anayeyasikia haya maneno yangu,
whoever hears my word, it's not man who has been speaking to us in this conference.
anayeyasikia maneno yangu, sio mtu amekuwa akitunenea katika hii conference.
It's God who has been speaking to us in this conference.
Ni Mungu mwenyewe amekuwa akitunenea mahali hapa.
And whoever has ears, let him hear what the Spirit has been speaking.
Na yeyote aliye na masikio, hebu asikie yale Roho amekuwa akinena.
We have not come here to visit.
Hatujaja hapa matembezi,
We have not come here for any other purpose.
hatujaja hapa kwa makusudi mengine.
We came here for the purpose of God.
Tulikuja hapa kwa kusudi la Mungu.
We came here hungry and thirsty for the truth.
Tulikuja na njaa na kiu ya kweli, na Mungu ametunenea.
And God has spoken to us. And Jesus is telling us, whoever hears my words, I will liken him to a wise man.
Na Yesu anatuambia, atakayeyasikia maneno yangu nitamfananisha na mtu mwenye akili.
My brothers and sisters, may each one of us be likened to a wise man who built his house on a rock.
Ndugu zangu na dada zangu, hebu kila mmoja wetu afananishwe na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba.
Hallelujah.
Amina.
Let's not leave this place.
Tusiondoke mahali hapa
And then we are like people who did not hear the words of God.
tukaenda tukakaa kama watu ambao hawakuyasikia maneno ya Mungu,
Who did not hear the voice of God.
ambao hawakusikia sauti ya Mungu.
Hallelujah. It means we will have come here in vain.
Amina. Hiyo itakuwa imemaanisha tulikuja bure.
Hallelujah.
Amen.
Verse number 25.
Mstari wa 25 inasema,
It says, before 25, I will liken him to a wise man who built his house on the rock. And the rain descended, and the floods came, and the winds blew and beat on that house, and it did not fall, for it was founded on the rock. Hallelujah.
nitamfananisha na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga ile nyumba isianguke, maana ilikuwa kwenye imewekwa juu ya mwamba.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
My brothers and sisters, there are many challenges waiting for us.
Ndugu zangu na dada zangu, kuna changamoto nyingi sana zinatusubiri.
There are many trials waiting for us.
Kuna majaribu mengi yanatungojea huko.
There are many different issues waiting for us,
Kuna mambo tofauti tofauti yanatusubiri
which may cause us to desire to compromise the gospel,
ambayo yanaweza kutufanya tutamani kuichanganya Injili.
which may cause us to dilute the gospel.
Yanaweza kutufanya tukayeyusha au kugosha Injili.
But unless you are determined
Lakini isipokuwa uwe umeamua
to put in practice what God has spoken to us in this conference,
kuweka kwenye matendo yale ambayo Mungu ametunenea katika kongamano hili,
because a lot has been given to us.
kwa sababu mengi tumepokea.
Some of us have been independent preachers.
Wengine wetu tumekuwa wahubiri wenye uhuru binafsi.
Some of us have been unsubmissive. We submit to nobody.
Wengine wetu tumekuwa hatunyenyekei chini ya mtu yeyote.
Some of us have been preaching our own things.
Wengine wetu tumekuwa tukihubiri mambo ya kwetu wenyewe, lakini kupitia yale tumepokea,
But through what we have heard, we are all being brought back to the right foundation,
wote tumerejeshwa kwenye msingi imara, kwenye msingi wa kweli wa uhakika.
to the sure firm foundation. As long as we shall heed what we have heard,
Na maadamu tumesikia na tutapokea yale tumesikia,
I can assure you no situation or circumstance
ninaweza kukuhakikishia hakuna hali yoyote
can cause us to compromise the gospel.
inaweza kutusababisha kuichanganya Injili.
Hallelujah. Let us be wise men, wise women, because the message of the cross demands us to die to our flesh.
Hallelujah. Hebu basi tuwe watu wenye hekima, wanawake wenye hekima, kwa sababu ujumbe wa msalaba unatudai kuifia mwili yetu.
The message of the cross demands us to repent where there is need.
Ujumbe wa msalaba unatudai kutubu mahali panafaa kutubu.
The message of the cross demands us to forgive where there is need.
Ujumbe wa msalaba inatulazimu kusamehe mahali tunafaa kusamehe.
The message of the cross demands humility.
Ujumbe wa msalaba inatudai sana tuwe na unyenyekevu.
Hallelujah.
Amina.
Take heed to what the Spirit has spoken to you.
Yasikieni sana yale ambayo Roho amewanenea.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Let us be wise men
Tuwe watu wenye hekima
who have built our houses on the sure firm foundation.
ambao wamejenga nyumba juu ya msingi imara, msingi wa uhakika.
Hallelujah.
Amen.
Let's see what Paul tells Timothy.
Tuone vile Paulo anamwambia Timotheo.
1 Timothy chapter 4.
Timotheo wa kwanza sura ya 4.
Hallelujah.
Amina.
Praise the Lord.
Amen.
1 Timothy chapter 4 verse 16.
Ni Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 16.
This is what Paul is telling the young man.
Huyu ni Paulo akiongea na yule Timotheo.
Take heed to yourself and to the doctrine.
Jitunze nafsi yako na mafundisho yako.
Take heed to yourself and to the doctrine.
Jitunze nafsi yako na mafundisho yako.
Hallelujah.
Amina.
My brothers and sisters, we have to give attention to ourselves first and foremost.
Ndugu zangu na dada zangu, lazima kwanza tujitunze sisi wenyewe.
Our lives, what do they portray?
Maisha yetu yanaonyesha nini?
What is the testimony of our lives as servants of God?
Ushuhuda wa maisha yetu ukoje kama watumishi wa Mungu?
What is our testimony as children of God?
Ushuhuda wetu ukoje kama watoto wa Mungu?
What is our testimony as people who believe in the message of the cross?
Ushuhuda wetu ni upi kama watu wanaoiamini injili ya msalaba?
Hallelujah.
Amina.
Remember in Antioch,
Kumbuka katika Antiokia
they just looked at them.
waliwaangalia tu, waliwatazama wakasema
They looked at them and they said, these are Christians.
hawa ni Wakristo.
That's what Paul is telling Timothy.
Hivyo ndivyo Paulo anamwambia Timotheo
He must take heed to himself first and foremost.
kwamba lazima ajiangalie yeye mwenyewe,
It's not just a matter of having a concern of preaching.
sio tu kujali sana mahubiri.
When you do not care about the work of the cross in your life,
Wakati hauangalii kazi ya msalaba maishani mwako,
when I do not care the work of the cross in my life,
wakati sijali kazi ya msalaba maishani mwangu, haleluya,
hallelujah, the preaching must go in line with the work of the cross in my life.
mahubiri yangu lazima yaende sambamba na kazi ya msalaba katika maisha yangu.
Take heed to yourself
Jitunze we mwenyewe na uyaangalie mafundisho.
and to the doctrine. And the doctrine has been re-emphasized to us in this time here.
Na mafundisho yamesisitizwa sana mahali hapa wakati huu.
Praise the Lord.
Amen.
So it does not begin with us.
Kwa hiyo haianzii kwetu.
It began with the early church.
Ilianza na kanisa la mwanzo.
It began with those before us.
Ilianza na wale walioko mbele zetu.
Paul is telling Timothy, take heed to yourself and to the doctrine.
Paulo anamwambia Timotheo, jitunze wewe mwenyewe na mafundisho yako, dumu katika hayo,
Continue in them. For in doing this, you will save both yourself and those who hear you.
maana kwa kufanya hivyo utajiokoa nafsi yako na wale walio wakusikiao pia.
Hallelujah.
Let us be very careful, men of God.
Tuwe waangalifu watumishi wa Mungu.
Paul says that let's be careful.
Paulo anasema tuwe waangalifu,
Because if we think that we stand,
maana wakati tunajidhania tumesimama,
we may find ourselves falling.
tunaweza kujikuta tunaanguka.
That's why we have to take care of ourselves.
Ndio maana tunahitaji kujiangalia.
We have to embrace the gospel.
Lazima tukumbatie Injili.
We have to take all the counsel of the gospel
Lazima tuyachukue mashauri yote ya Injili
and continue to accept the work of God in our hearts.
na tuendelee kukubali kazi ya Mungu ndani ya mioyo yetu.
By so doing, we will be safe,
Kwa kufanya hivyo tutaokolewa sisi
and also the people we are leading will be safe.
na pia tunaowaongoza watakuwa salama.
Otherwise, we will go astray
Vinginevyo tutakuwa tumepotoka na tutakuwa tumeingia uharibifuni
and to destruction together with all the people that we are leading.
pamoja na wote tunaowaongoza.
And at the end of the day, we have to pay for it.
Na mwisho wa siku lazima tutalipa, lazima tutawajibika.
We have to pay for it. Hallelujah.
Amina.
Another scripture, 2 Timothy chapter 1.
Andiko lingine, Timotheo wa pili sura ya kwanza,
I read from verse number 13.
nasoma kuanzia mstari wa 13.
Hallelujah.
Amen.
This is what Paul is telling Timothy.
Hivi ndivyo Paulo anamwambia Timotheo.
Don't forget our heading.
Usisahau kichwa cha habari ninayohubiri.
Our heading is give heed to give attention to what we have heard.
Kichwa cha mahubiri yangu siku ya leo ni kwamba upatie umakini wa kutosha mambo ambayo umeyasikia.
Give serious attention.
Uyape umakini wa kutosha, umaanishe, sio tu kusikia yale tumesikia.
It's not just hearing what we have heard. So verse 13 says,
Mstari wa 13 inasema,
hold fast the pattern of sound words which you have heard from me, in faith and love which are in Christ Jesus. 2 Timothy chapter 1 verse 13.
hii Biblia ni mpya jamani, kuna maandiko mengi huwa yanajificha. Shika kielelezo cha maneno yenye uzima uliyoyasikia kwangu.
Hallelujah.
Amen.
Hold fast the pattern of sound words which you have heard.
Shika kielelezo cha maneno yenye uzima.
Hallelujah.
Amina.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Hallelujah. My brothers and sisters, don't go to sleep so early.
Ndugu zangu na dada zangu, msilale mapema.
Hold fast the pattern of the words that you have heard.
Shika sana kielelezo cha maneno ambayo umeyasikia.
And verse 14.
Mstari wa 14.
That good thing which was committed to you, keep by the Holy Spirit who dwells in us.
Ilinde ile amana nzuri kwa Roho Mtakatifu akae ndani yetu.
This you know, that all those in Asia have turned away from me, among whom are Phygelus and Hermogenes. Hallelujah.
Waijua habari hii ya kuwa wote walio Asia wameniepuka, ambao miongoni mwao wamo Figelo na nani kweli? Hermogene.
Paul is telling Timothy what is he saying,
Paulo anamwambia Timotheo kwamba yale anasema,
because he is at the same time revealing the people who drifted away,
kwa sababu wakati ule ule alikuwa anamfunulia Timotheo wale watu walioacha,
people who departed from him,
watu waliomwacha Paulo,
people who departed from the gospel.
watu walioiacha Injili.
And this is a warning to all of us.
Na hii ni tahadhari kwa kila mmoja wetu.
We shouldn't take lightly what we have heard.
Hatufai kuchukulia kwa wepesi yale tumeyasikia, kwa sababu kama yaliwahi fanyika,
Because if it happened before, there is no guarantee that it cannot happen again.
Hakuna hakikisho kwamba hayawezi kujirudia kwetu.
And you already know that as we have walked this walk of the cross,
Na unajua tayari sisi ambao tumekuwa kwenye hii njia ya msalaba,
there are members who have been part of us who have already left and departed from the fellowship.
kuna watu ambao walikuwa ni wetu lakini walishauacha ushirika,
They have departed from the gospel, the true gospel.
waliacha injili ya kweli,
They have departed from the sound doctrine.
wakaacha mafundisho ya kweli.
They are now peddling another gospel.
Sasa hivi wamegeuza, wanahubiri injili nyingine,
And that is very dangerous.
na hiyo ni hatari sana.
So hold fast these words that you have heard,
Kwa hiyo shika kwa nguvu haya maneno ambayo umesikia,
so that we will stay on course.
ili tuendelee kukaa kwenye njia.
Hallelujah.
Amina.
Give serious attention, my brothers and sisters.
Tuyape umakini wa kutosha hayo maneno, ndugu zangu na dada zangu.
1 Timothy chapter 4.
Timotheo wa kwanza sura ya 4.
Are we together?
Tuko pamoja?
Praise the Lord. Verse 12.
Mstari wa 12.
This is what Paul is telling Timothy again.
Hivi ndivyo Paulo anamwambia Timotheo tena,
Let no one despise your youth,
mtu awaye yote asiudharau ujana wako,
but be an example to the believers in word, in conduct, in love, in spirit, in faith, in purity.
bali uwe kielelezo kwa wao waaminio katika usemi na mwenendo na katika upendo na imani na usafi.
Till I come, give attention to reading, to exhortation, to doctrine.
Hata nitakapokuja ufanye bidii katika kusoma na kuonya na kufundisha.
What I want to pick from here is that we ought to be examples.
Kile ambacho nataka ushike kwa makini hapa ni kwamba tuwe kielelezo kwa waaminio.
Examples to believers. Examples to the believers.
Tuwe kielelezo kwa waaminio.
And the light to the world. And the light to the world. We ought to be the light to the world.
Tunahitaji kuwa kielelezo kwa waaminio na nuru kwa dunia,
And the salt to the earth.
na tuwe chumvi ya dunia.
Hallelujah.
Amina.
In word,
Kwa maneno, kwa mwenendo, kwa upendo, katika imani na
in conduct, in love, in spirit, in faith, in purity.
katika imani na usafi.
How will all this be accomplished?
Haya yote yatatimizwa namna gani?
It's only by accepting the work of the cross in our lives.
Ni wakati tu tutakubali kazi ya msalaba katika maisha yetu.
But when we deny the work of the cross,
Lakini tutakapokuwa tumeikana kazi ya msalaba,
we shall have a form of godliness
tutakuwa na namna ya utauwa
which will have no power
ambayo haitakuwa na nguvu
to impact those who look unto us
ya kuweza kuwa na mguso kwa wale ambao wanatuangalia na wale ambao tunawaongoza.
and those whom we are leading. Therefore, the work of the Spirit
Kwa hiyo kazi ya Roho
has to continue
lazima iendelee
through the work of the cross in us.
kupitia kazi ya msalaba ndani yetu.
Every package that we have, all the issues that we have had in the package of the preaching,
Mambo yote ambayo tumeyasikia katika hayo mahubiri
we can only bring them to life
tunaweza tu kuyaleta yakawa hai
when we accept the cross to continue being alive in us.
tutakapokubali msalaba uendelee kuwa hai ndani yetu.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Amina.
I don't know about you,
Mimi sijui kuhusu wewe, lakini kwangu mimi
but as for me, really through the preaching that has gone here,
kwa kweli kupitia mahubiri ambayo yameendelea mahali hapa,
I am more and more humbled.
nimejisikia kunyenyekea zaidi.
I am more and more indebted to accepting the work of the cross in my life.
Ninasikia ninawiwa sana kuikubali kazi ya msalaba katika maisha yangu.
Hallelujah.
Amina.
It is not an easy thing, but the grace of God is ever present and sufficient.
Sio kitu rahisi, lakini neema ya Mungu ipo na ya kutosha,
And the Holy Spirit is also ever present to help.
na Roho Mtakatifu naye yupo ili kutusaidia.
And as long as we accept the work of the cross continually,
Na maadamu tunakubali kazi ya msalaba kuendelea kila siku,
it means we will also continue well.
basi ni kumaanisha tutaendelea vizuri, sababu kwa neema ya Mungu
Because by God's grace, we are already under the apostolic ministry.
tayari tuko chini ya huduma ya kitume.
We already know about teamwork.
Tayari tunajua kuhusu kazi ya timu.
We already know about submission.
Tumeshajua kuhusu kunyenyekea.
We already know about all that has been spoken to us.
Tumeshajua yale yote ambayo tumenenewa.
But the only thing is to continue.
Lakini kitu kinachosalia hapa ni kuendelea.
To continue well
Kuendelea tukiwa salama
in order to end well.
ili baadaye tumalizie vyema.
Hallelujah.
Amina.
Let's go back. I read that scripture again.
Nisome hilo andiko tena.
Hebrews chapter 2.
Waibrania sura ya 2.
Therefore we must give the more earnest heed to the things we have heard, lest we drift away.
Kwa hiyo imetupasa kuyaangalia zaidi hayo tuliyosikiwa, tusije tukayakosa.
Praise the Lord.
Amen.
If we refuse to give heed to what we have heard,
Tusipoyaangalia na kuzingatia sana yale tumepokea,
if we neglect to give heed to what we have heard,
tusipozingatia kuangalia yale tumepokea,
we will drift away.
tutapotea.
And verse 2 reads, For if the word spoken through angels proved steadfast, and every transgression and disobedience received a just reward, how shall we escape if we neglect so great a salvation, which at the first began to be spoken by the Lord and was confirmed to us by those who heard him?
Mstari wa 2.
God also bearing witness, both with signs and wonders, with various miracles and gifts of the Holy Spirit, according to his own will.
Kwa maana ikiwa lile neno lililonenwa na malaika lilikuwa imara, na kila kosa na uasi ulipata ujira wa haki, sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii, ambao kwanza ulinenwa na Bwana, kisha ukathibitika kwetu na wale waliousikia. Mungu naye akishuhudu pamoja nao kwa ishara na ajabu na nguvu za namna nyingi na kwa magawanyo ya Roho Mtakatifu kama alivyopenda mwenyewe.
Hallelujah.
Amina.
Hallelujah.
Amen.
If we drift away,
Tukikosa
there are consequences. Because God is a faithful God.
kuna matokeo.
God is a faithful God.
Kwa sababu Mungu ni Mungu mwaminifu.
He is unchanging.
Yeye habadiliki.
There are consequences.
Kuna consequence. Ha? Ha? Jamani, matokeo mabaya. Wale wananisaidia waongeze sauti.
If we drift away, there are consequences.
Tukikosa kuna madhara. Asante, madhara.
Hallelujah.
Amina.
Verse number 3.
Mstari wa 3.
How shall we escape if we neglect so great a salvation?
Sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii?
So drifting away means
Kwa hiyo kupotoka au kukosa njia inamaanisha
at the end of the day,
kwamba mwisho wa siku
we will have forsaken the great salvation.
tutakuwa tumeuacha wokovu mkuu.
What is that great salvation?
Wokovu mkuu ni nini?
It is not the being saved.
Sio kule kuokoka na kumkiri Yesu.
It is being delivered from the repercussions of sin.
Ni kukombolewa kutokana na madhara ya dhambi.
How shall we escape?
Tutaponaje?
And what's your goal? What's your desire? What's your yearning?
Na wewe mwenyewe kilio chako ni nini? Matamanio yako ni nini? Shabaha yako ni nini?
We've come here because we love God.
Tumekuja hapa kwa sababu tunampenda Mungu.
We've come here because we want God to help us.
Tumekuja hapa maana tunapenda Mungu atusaidie.
We've come here because we want to grow.
Tumekuja kwa sababu tunatamani kukua.
But when we live here, and again we turn our backs to what we have heard,
Lakini tukitoka hapa na baadaye tukawa tumeacha yale tumesikia,
how shall we escape?
basi tutaponaje?
How shall we escape
Tutapataje kupona
the consequences
madhara
of this great salvation?
ya huu wokovu mkuu?
And remember, we have been delivered from the kingdom of darkness
Na ukumbuke tumeshakombolewa kutoka kwa ufalme wa giza, tumeingizwa katika ufalme wa nuru.
into the kingdom of light. And now if we take lightly
Na tukichukua kwa wepesi,
what will save our souls,
ni nini kitakachokuwa wokovu kwa nafsi zetu?
where shall we be?
Sisi tutakuwa wapi?
Where shall we be?
Tutakuwa wapi?
It's not about being a preacher.
Sio swala la kuwa mhubiri,
It's not about being a preacher.
sio swala la kuwa mhubiri,
It's about being a child of God.
ni swala la kuwa mtoto wa Mungu,
Because the salvation that we have received
kwa sababu wokovu ambao tumepokea
is a deliverance from the consequences of sin
ni ukombozi kutoka kwa madhara ya dhambi
and drifting away from the truth of the Word of God.
na kuikosa ile kweli ya neno la Mungu,
Drifting away from the true gospel
kupotoka katika kweli ya Injili,
is nothing but destruction.
basi ni uharibifu mkubwa,
It's nothing but eternal destruction.
ni uharibifu wa milele.
Because Jesus said, many will come to me and they will say, didn't we preach in your name?
Kwa sababu Yesu alisema, wengi watakuja kwangu watasema, je, hatukuhubiri kwa jina lako?
Didn't we heal the sick in your name?
Je, hatukuhubiri kwa jina lako?
Didn't we raise the dead in your name?
Hatukuinua, hatukufufua wafu kwa jina lako?
But he says, I'll tell them, away from me, you workers of iniquity.
Lakini anasema, nitawaambia, ondokeni kwangu nyinyi watendakazi wa uovu.
My brothers and sisters, my simple word today is, I am encouraging all of us to take hold firmly of all that which we have heard.
Ndugu zangu na dada zangu, neno langu jepesi, ninawatia moyo wote, tushike sana yale yote ambayo tumeyapata.
It doesn't matter the situations we are going to face.
Haijalishi tutakumbana na hali za namna gani, tayari tumetiwa moyo kwamba majaribu yatakuwepo, changamoto hazina budi kuja, lakini tusimame katika imani,
We have already been encouraged that trials will come, challenges will come, but let us stand in faith because we shall overcome.
kwa sababu tutashinda.
God will see us through all those challenges.
Mungu atatupitisha katika hizo changamoto zote.
Hallelujah.
Amina.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I want to thank you all
Na washukuruni nyote
for giving me your ears and for opening your heart to the word of God.
kwa kunipa usikivu wenu na kwa kufungua mioyo yenu kwa ajili ya neno la Mungu.
May we stand on our feet.
Hebu tafadhali tusimame kwa miguu yetu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Lift up those hands to Jesus if you can.
Inua hiyo mikono yako kwa Yesu kama unaweza.
Lift up those hands to Jesus.
Inua mikono yako kwa Yesu kama unaweza.
Hallelujah.
Amina.
Tell Jesus, thank Jesus for what you have heard in this conference.
Mshukuru Yesu kwa yale umesikia katika kongamano hili.
Thank Jesus for all that you have heard in this conference.
Mshukuru Yesu kwa yale yote umepokea katika kongamano hili.
And promise Jesus you are not going to neglect.
Na umwahidi Yesu kwamba hautaacha,
You are not going to neglect all that you have heard in this conference.
hautatelekeza yale ambayo umeyasikia katika kongamano hili,
But you are going to give heed to what you have heard in this conference.
na kwamba utaendelea kuzingatia yale umesikia katika kongamano hili.
Speak to Jesus because it's about you as an individual.
Nena na Yesu, maana hapa ni wewe mtu binafsi.
It's about each one of us as individuals.
Ni swala la kila mtu binafsi, sio ujumla wetu.
Hallelujah.
Amina.
Hallelujah. Father, in the name of Jesus, we want to bless your holy name and to give you all the glory and honor for this special grace that you have given to us to gather in this place, oh God, under the anointing of the Holy Spirit,
Baba yetu, katika jina la Yesu tunalihimidi jina lako takatifu, tunakupa tukufu na heshima kwa sababu ya neema hii ya kipekee ambayo umetupatia kutukusanya mahali hapa, e Bwana, chini ya upako wa Roho Mtakatifu, kusikia kweli zote za neno lako ambalo umenena kwetu.
to hear all the truths of the word that you have spoken to us. Thank you, Heavenly Father.
Asante Baba wa mbinguni,
You have healed some of us through your word.
umeponya wengine wetu kupitia neno, umewakomboa wengine kupitia neno, umewatia moyo wengine kupitia neno, umewakabili wengine kupitia neno, umewainua wengine
You have delivered some of us through your word, oh God. You have encouraged some of us through your word, oh God. You have confronted some of us through your word, oh God. You have challenged some of us through your word, oh God.
Thank you, Heavenly Father, that which you have done in each one of us.
Tia neno. Asante Baba wa mbinguni, yale umetenda ndani ya kila mmoja wetu.
Lord, we know you are able to accomplish the purpose, even for our good in the name of Jesus.
Hakuna aliyeweza, hakuna ambaye angeweza. Bwana, tunajua unaweza kutimiza makusudi yako juu katika uzuri wetu katika jina la Yesu.
Thank you, Heavenly Father, for your good love unto us.
Asante Baba kwa ajili ya upendo wako juu yetu.
Blessed be your holy name, Heavenly Father.
Libarikiwe jina lako Baba wa mbinguni.
We give you all the glory and honor.
Tunakupa sifa zote na utukufu.
Thank you, Lord.
Asante Bwana katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Amen, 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 amen.
Hallelujah. We thank you, Jesus.
Hallelujah. Thank you, Jesus.